Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini viongozi kwa ujumla, taifa kwa ujumla, kwa hili tukio ambalo limeweza kufanyika limekuwa ni tukio tishio, lakini pia ni tukio la ajabu sana kuwahi kufanyika, yani kwa watu wote ambao wameweza kuhusika na tukio hili la ubakaji, lakini pia la kuweza kumlawiti binti ambaye hata umri wa miaka 25 hajafikisha. Yani kwanza kumrekodi, lakini pia pili kuweza kumfanyia tukio kwa ulazima bila ridhaa yake, lakini pia kuweza kumfanyia kwa kumkomoa, hata kama lilikuwa ni bifu, hata kama binti huyo yeye ndo aliyekosea, lakini siku zote tunasema kwamba anayekamatwa na ngozi basi huyo ndo mla nyama. Haijalishi kwamba binti ndo aliyekuwa chanzo, kwamba alitembea na mume wa mtu, yani hiyo inaweza ikawa ni pointi kwamba yeye ndo aliyeanza, lakini shida hata kama alitembea na mume wa mtu, eti ndo ifikie hatua ya kumkodia watu tena wamfanyie matukio kama yapo, yani kiuhalisia ni jambo ambalo ni la ukatili mkubwa sana, na asilimia kubwa kwa viongozi hili jambo wameendelea kulilaani, ukatili ambao umekuwa ukiendelea, lakini pia mambo na matukio mabaya tena ya ovyo yameendelea kushika kasi sana. Lakini kama kawaida pia sauti ya wananchi imekuwa ni kubwa sana, na tunaendelea kupokea ushauri, maoni kwa hili jambo ambalo pia limeweza kutokea, lakini pia hata katika yale masakata mengine ambayo yanaweza katokea. Lakini pia usisite kama endapo kuna tukio kama hili liko mtaani kwako, lakini pia lipo katika maeneo, manake inabidi uweze kutoa taarifa, lakini pia uendelee kuwa nasi kama kawaida. Yani pindi matukio kama hapo yanapotokea, manake usisite kuweza kuita vyombo vya habari, lakini pia kuweza kupata ushahidi uliokuwa na stahiki kabisa. Tukutane kwenye comment.